Ni aje, karibu tena katika Cycle ndani Msalo TV. Mimi hapa naitwa Muniri, ita sounds good sana ukiniita material. Nataka nikusanue kuhusiana na kitu fulani ambacho ulikuwa haukifahamu pengine. Mkia wa mjusi ukikatwa au ukikatika huota na kurudi jinsi ulivyokuwa baada ya miezi 9 tu. Mjusi ni miongoni mwa wanyama wachache ambao sehemu zao za mwili huota baada ya kuondolewa au kukatwa. Wataalamu husema mjusi akiwa kwenye hatari au akigundua anawindwa na mnyama mwingine huacha mkia wake nyuma ukiwa unatikisika ili kumbabaisha na kumchanganya mnyama anayemuinda ili atoroke. Baadhi ya wanyama wengine ambao wanaota miili yao ni pamoja na buibui, buibui ambaye yeye huotesha miguu yake, lakini mwingine ni di au gulungu, yeye ambaye anaweza kuotesha mapembe yake tu. Lakini kiumbe kingine ambacho kinaweza kufanya kitu hichi hapa ni starfish au kitu cha pweza, ambaye yeye anaweza kuotesha mikono yake hata kama ikiwa imekatwa yote. Hii hapa ni Msalo TV na mimi ni Munir. Ita sounds good sana ukiniita material. Fanya kudondosha comment yako na like yako, lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe ili tuzidi kupeana info na update zote zinazotokea hapa hapa Msalo TV ili tuzidi kwenda sawa.